Kwa majina naitwa Daniel, ni mshabiki wa Simba. Kwa kile jana alichokifanya Simba kwa ushindi wa mabao 7, na ni kitu ambacho tutegemea kutoka kwa mashabiki, kwa timu pia na kocha approach mwalimu aliingia nayo vilikuwa vizuri. Ushindi tunaupokea ushindi.
Unataka kuniambia jana kitu ambacho kilitokea wewe kama shabiki ulikuwa unategemea kabisa?
Tulikuwa tunategemea ushindi kwa uwanja wa Mkapa, tulikuwa tunategemea ushindi. Tulikuwa tunategemea ushindi mnono kwenye uwanja wa Mkapa.
Bao 7 ulizitarajia au zimetokea tu?
Zimetokea, wachezaji walijituma, walijitoa, walipambania timu.
Mchezaji gani ambaye jana amefanya fresh kabisa? Yani game alicheza vizuri kabisa. Ni wewe unaona kwamba wewe hapa alikuwa ni mchezaji bora kwako?
Mchezaji bora kwangu Chama, Clatous Chota Chama. Alifanya vitu alivyokuwa anatakiwa kufanya.
Kwa nini unamsemea Chama?
Na kuanzia namna mchezo alivyoanza, wafungaji wa mabao, hat-trick ya alifanya kitu kile ambacho tulikuwa tumetegemea mashabiki wengi.
Oh, hat-trick ya Chama. Na Chama binafsi vipi? Unamuona akiwa mfungaji bora kwenye mashindano ya kimataifa upande wa Simba?
Kama Simba ikiendelea kusonga mbele kwa hatua zingine robo finali, ya anaweza kawa mfungaji bora wa mashindano.
Na upande wa Simba, wewe binafsi unaiona ikiishia wapi yani kwenye michuano?
Kulingana na wapinzani waliopo pia tunaweza tukasonga, sababu ili ushindane lazima pia ukutane na washindani, ili kufika hatua nyingine mpaka ukutane na washindani.
Yaani namaanisha kwamba Simba ukiona inaweza kafika maka robo finali ishaingia. Sasa unaweza kaishia nusu finali au unaona finali kabisa.
Wachezaji wakijitoa tunaweza tukavuka hatua zaidi ya hapo. Wakijitoa tunaweza tukavuka zaidi ya hapo. Tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kuambia wana Simba?
Wategemee makubwa kutoka kwa wachezaji wa Simba, wategemee makubwa pia na kwa mwalimu Robertinho wamwamini, na wachezaji pia waendelee kunanili kujituma, kujitoa. Tutafika mbali.
Kuna swali la mwisho hapa nimesahau kukuuliza. Naona wengi mnawasifia wachezaji, lakini vipi kuhusu goalkeeper Aishi Manula?
Ya, na yeye pia ni mchezaji pia, ni mchezaji wa ndani Manula. Alilinda lango lake vizuri na ndo matokeo akatokea yale tuliyoyapata.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante sana.